Karibuni wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku M mahali popote mlipo, tunawakaribisha. Baada ya sisi kutembelea sehemu mbalimbali huko milimani Mikenge, Minembwe, Pwenzero na sehemu mbalimbali, sasa tumekuja kuwajulisha habari za Uvira. Hali ya Uvira iko katika heka heka kisiasa ya chini chini. Mnajua miaka iliyopita au mwaka uliopita, Gavana Jean-Jacques Purusi aliruhusu magari ambao ilikuwa ikisema italeta chakula kwa wakimbizi, na hiyo ilikuwa wakati wa mapambano ya vita kati ya serikali yetu ya Kongo pamoja na wabeberu au wa M23 AFC ya Corneille Nangaa. Gavana alikuwa shaitika, lakini wazalendo walipokataa na gari hizi hazikuingia. Mshangao ni kwamba wandugu wasikilizaji, watazamaji wa radio television Ngyoku, baada ya kufunga njia kabisa ili magari sitoke Bukavu Rwanda kuja Uvira, kiongozi wa majeshi huyo ambaye anasimamia majeshi ya FARDC jijini Uvira aliruhusu gari 14 kutoka Bukavu. Wazalendo walikataa katakata, gari hizi hazitapita. Palitafuta kuwa vita kati ya wazalendo na jeshi la serikali. Ni gari 14 ambayo haikusopwa hata na mtu mmoja, na hizo gari zimeingia jijini Uvira. Zilikuwa zikisindikizwa na magari mbele ya majeshi, katikati na nyuma. Ni mshangao, na tunajulisha viongozi wote na wabunge wote wa tarafa la Uvira ni kwamba mnanyamaza. Hatujue kama na nyinyi mlishaingia katika siasa ya kupenda pesa za Joseph Kabila, sababu Kabila Kabange anaingiza pesa sana kwa kushawishi wanajeshi. Alijaribu wazalendo, ameshindwa, na sasa hizi pesa zinaanza gusa wanajeshi. Munajua kihakika na kiukweli viongozi wa MONUSCO walipofika jijini Uvira, mimi binafsi Hamisi nilikuwa hapo, alionga viongozi wa Uvira wote pesa, kuanza chef d'avenue, chef de quartier, nyumba kumi, maire de la ville wa jiji la Uvira. MONUSCO iliwapatia pesa. Mtu wa mwisho alikuwa na dola 40, karam dolar ndio mtu wa mwisho. Na hapo hawa Watusi wa Nyarwanda walipotoka Amerika wanaojiita kwa jina la Wanyamulenge, lakini Mlenge ni mlima wa Wafuliro. Na kama ni Wanyamulenge, kwa nini wanajikuta Minembwe? Sababu nikijiita mimi niko mtoto wa Fizi, siwezi kwenda kudai tena milima ya Bafuliro kwamba mimi huko njo kwetu. Kama ni Wanyamulenge, yani watabakia kwenye mlima wa Mulenge. Basi wandugu wasikilizaji, walipofika walileta pesa. Viongozi watu walijaa huko upande wa Kiromoni na walileta pesa za transport. Mshangao ni kwamba waliwazarao na wakawapatia 2000 francs, na naweza kusema $1 au chini ya $1. Ni hiyo hawa Watusi waliwaletea wakaaja au viongozi wa jiji la Uvira. Basi tunawajulisha mahali popote mlipo kwamba simameni. Tunaomba wakina Bitakwira hawasemi tena, angalao mpango wa Joseph Kabila ni kujitahidi na kufanya nguvu zake zote kuangusha jiji la Uvira ili wafungue njia ya Kalemi. Unajua nguvu ya Joseph Kabila ni Kalemi. Sasa kitu ambacho kinazuia ni Uvira na tarafa la Fizi, na anajitahidi njia zote. Baada ya kushindwa tarafa la Fizi, sasa anaanza shawishi tarafa la Uvira. Kwanza mpango ni huu: kutenganisha wazalendo wasipendane. Ya pili, kutenganisha wazalendo na jeshi la serikali wasiwe umoja. Ya tatu, government, yani gouvernement provincial ambayo inaongozwa na wa Jean Jacques wawili, waone namna gani hakutakuwa masikilizani kati yao ili adui apenye. Tunawajulisha wandugu, sisi ni wa journaliste wa investigation. Baada ya uchunguzi na kuona uhakika, tunapenda kuwajulisha kwamba pandisheni sauti hii kwa kila mkongomani apate kusikia kwamba hatari imeingia Uvira. Gari 14 zimeingia bila kusopwa, hatujue ni wanani. Na munajua ya kwamba Uvira hiyo inakuwa na mbinu za kuchukuliwa na Wanyarwanda.
Na wakifika Uvira, mtutu ambao utakuwa tarafani Fizi, labda kutakuwa vitu ambavyo vinaweza kufungua hiyo njia. Kwa hiyo tunawaomba wakongomani wote ya kwamba tujitahidi kupinga adui na ikiwezekanavyo gisi tulivyofanya wakati wa Chivira, vile vile tusimame kwa kupinga kiongozi huo wa majeshi. Na mnajua kwamba Bahati Lukwebo hana tena na rais pamoja na gavana wa jimbo la Sud Kivu ni mtu wa Bahati Lukwebo. Hatujue position au position yake kabisa kuhusu kisiasa ya leo, na mnajua ya kwamba Joseph Kabila alishashawishi Bahati Lukwebo kwamba ni yeye atakuwa rais wa kikata nchi. Kwa hiyo tunawaomba mahali popote mlipo Wakongomani, simameni kwa kupinga mpango wa adui ambaye tayari anaanza jingiza Uvira kwa kupenda kumaliza vita kwa kuingia kwenda tarafa la Fizi akijielekeza Kalemi. Basi sauti hii ipelekea kwa kila mtu na kwa kila mtu. Chao.